Naomba nitoe shukrani hizi kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa inayoendelea kufanywa, kazi iliyotukuka, kazi ya mama, kazi iliyotokana na Mungu, Mungu mwenyewe wa mbinguni, kwa sababu kuondosheka kwa Rais John Pombe Magufuli haikuwa makusudi ya mama, yalikuwa ni makusudi ya Mungu, na leo mapenzi yake yanadhihirika. Wananchi wa Momba zaidi ya 259,781 tunaopata maji mpaka sasa ni 113,300 ndio tunaopata maji. Ukiangalia hapo ni sawa na kwamba tumeielekea, tumevuka nusu. Sasa kati ya 100,000 iliyobaki, mama anayo malengo tayari ameielekeza wizara inayoongozwa na Aweso, wanaendelea kutengeneza visima vifupi kwa muda ili wasiendelee kuhangaika. Utatuzi huu wana Momba tunasema tumeupokea. Makofi kwa Mama Samia. Naomba nikuthibitishia, inasemekana kwamba baadhi ya madiwani eti tunasema kwamba kuna maji kwa kudanganya, kwa kuwafurahisha wananchi. La hasha, maji yapo, juhudi za serikali tunaziona, na hapa leo umeshuhudia mwenyewe na wananchi wameshuhudia. Niwaombe wana Momba, tuendelee kuvuta subira. Serikali nchi ya Jamhuri ya Muungano ni kubwa, ni pana, mahitaji ni makubwa, hayawezi kufika kwa wakati mmoja kama ilivyo mahitaji ya wananchi mmoja mmoja. Tunamwombea heri na afya njema Mheshimiwa Rais. Tunamwombea afya njema Waziri wa Maji Aweso. Tunakuombea afya njema Naibu Waziri na timu nzima, serikali kwa ujumla. Hakika mumezamiria kuwatua wanamama ndoo kichwani, na leo hatuna mashaka ya ndoa zetu. Maji oye! Naomba niseme uko mpango mmoja mliokwisha kuweka, mradi ambao ulikusudiwa na serikali inatafuta fedha, Momba Group, ambao ungetegwa kwenye maanguko ya mto Momba pale Mfuto, yategwe iwe maji ya mserereko, yaende yakapeleke maeneo ambako hakuna maji, baadhi ya vijiji ambavyo vipo katika maeneo ya miinuko na ukame mkali, mnachimba visima, maji hayapatikani. Sio makosa ya serikali, ni tabia na mabadiliko ya hali ya nchi. Kwa hiyo sio ninyi mnatimiza vizuri, inatokea tu ni bahati mbaya. Tunaiamini serikali na nitoe shukrani za dhati kwa serikali hii ya awamu ya sita. Maajabu yataonekana, yanaendelea kuonekana. Sasa sisi tumlipe Mheshimiwa Rais kwa kumpa kula zote za CCM kwenye serikali za vitongoji, serikali za vijiji, pamoja na muhula wa kesho. Rais Samia wa twende pale pamoja, Rais Samia wa Momba. Tumetoa ahadi hiyo. Asante sana, karibuni sana. Tunaiamini sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, akiwepo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu wa mkoa na viongozi wote wa mkoa, mwenyekiti dume wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana, nashukuru sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Wilaya ya Momba kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina jumla ya wakazi wapatao 259,781. Mpaka sasa wakazi wapatao 133,612 katika vijiji 30 wanapata huduma ya maji safi na salama. Katika kipindi cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, jumla ya miradi 17 inayohudumia vijiji 20 imetekelezwa kwa thamani ya shilingi bilioni 5 113,433 491 na senti 47. Aidha, miradi hiyo imeongeza hali ya upatikanaji wa maji kwa asilimia 32. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa fedha 23/24 serikali ya awamu ya sita inaendelea na utekelezaji wa miradi saba yenye thamani ya shilingi bilioni 13 756 289 635.
Utekelezaji wa miradi hii uko katika hatua mbalimbali na ikikamilika itaongeza hali ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Momba kwa zaidi ya asilimia 36 na kufikisha asilimia 87 ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kufikia Disemba 2025.
Nitoe wito kwa wananchi wa Momba. Kumekuwa na malalamiko maeneo mbalimbali ya uharibifu wa rasilimali za maji kwa maana ya mota na mashine ambazo zinawekwa. Nitoe wito kwa wanamomba wenzangu, miradi hii inagharimu fedha nyingi sana, lakini inaletwa kwa ajili ya kutuhudumia sisi, tuitunze. Pale tunapobaini kuna mtu yoyote ambaye amehusika katika uharibifu wa facilities hizo, ninawasihi sana muweze kutoa taarifa kwa viongozi wa mitaa na serikali ya vijiji ili tuweze kuwashughulikia vilivyo.
Na kwa kweli maji yanapatikana tofauti na miaka yote jinsi ilivyokuwa. Wanawake tulipata shida sana, tulikuwa tunafuata maji mbali, kwenye madimbwi, kwenye visima, kwenye mito, mpaka ugomvi ndani ulikuwa ukitokea. Lakini kwa awamu hii mama kaona atutue ndoo kichwani. Wanawake tumepata hali nafuu ambayo sasa hivi imetuwezesha hata waume zetu ndani wanatulia maji hapo.
Yote tunayafanya ni kwa sababu ya mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wetu. Tunafahamu bila uhakika wa maji, amani na utulivu sio rahisi, si ndio ndugu zangu? Hivi tukikosa maji kutakuwa na amani? Tutapata utulivu? Lakini tumemsikia hapa Mheshimiwa Diwani, ninapokuja na kukuta tunaendeleza kuipigania nchi yetu, sisi kama wizara tunashukuru namna ambavyo viongozi wanakuwa ndo wanaotoa shuhuda. Mheshimiwa Diwani yeye ni mama, anajua uchungu wa kubeba ndoo kichwani, lakini ameelezea hapa namna mabadiliko makubwa yalivyoweza kufanywa na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mwanamama shupavu, mwanamama mwenye upendo, mwanamama mwenye ibada ambaye ana hofu ya Mungu na upendo mkubwa kwa wakina mama wenzake. Angalia hapa, mbunge wenu ni dada, ni mwanamama, si ndio? Wakati anaingia yeye ni vijiji 6 pekee vilikuwa vinapata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa kazi yake na Mheshimiwa Rais namna ambavyo amedhamiria kuhakikisha kumtua ndoo mama kichwani, kutoka 6 miaka 3 tumeweza kufika zaidi ya vijiji 30 vya uhakika maji yanatoka. Kwa hiyo ni vijiji 24 vimeweza kufikiwa na huduma ya maji safi na salama. Lakini si kwamba tumemaliza. Hapa Momba vijiji viko 72. Kwa hiyo tumefika 30, bado 42. Katika hii 42 tayari tuna vijiji 12 tunavyovitarajia kufika tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka huu 24 navyo vinakwenda kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo tunaenda sasa vijiji 42, padogo hapo. Dr. Samia oye!
Nashukuru sana kwa mradi huu wa maji. Kipindi cha nyuma tulikuwa na shida sana ya maji, tulikuwa tunatembea maili nyingi kwenda kutafuta maji huko, tunachota maji, tunakunywa maji pamoja na ng'ombe, tunakunywa maji pamoja na nguruwe na mbuzi. Lakini sasa hizi tunashukuru kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupendelea kijiji chetu hiki cha Ikumpila, kutupa mradi wa maji.
Tulikuwa tunakunywa maji machafu miaka mingi iliyopita. Maji tuliyokuwa tunakunywa sisi ni maji ambayo vijana walikuwa wanaoga humo, ng'ombe zilikuwa zinakunywa humo, ilikuwa ni dimbwi tu la ovyo ambalo tulishindwa, tulikuwa tunayatumia hayo maji. Lakini kwa sasa hivi ukweli tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu, ametutendea kitu ambacho ni shangazo kwa kila mwananchi wa kijiji hichi. Tunasema Mungu amzidishie hekima hii na upendo huu kutupenda sisi vijana wake. Tunamshukuru sana Rais Samia.